Naam, kwa kiduchu tu tupate kuenenda katika zile pitapita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na kwa kifupi tu niruhusu nikaanzia katika eneo la kule Chewele, Chewele kukule Bura, Chewele kukule Bura. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Naam, Chewele Bura, yasemekana kwamba wanawake waliohudhuria hafla ya kulipa posa eneo hili waliinuka na kushangilia kwa vifijo tele wakati mhubiri alisema watoto wasichana ni dhahabu na wanafaa kutunzwa na kusomeshwa sawa na wanaume. Yasemekana kwa furaha wanawake hao walimpongeza mhubiri kwa kuwaambia wanaume ukweli, wakisema baadhi yao wamekuwa wakiwatelekeza watoto wao wasichana na kukataa kuwasomesha. Si mtoto wa kike na wa kiume, si ni wana uzito tu kipata. Kwa hivyo mbona anyway, kwa hivyo basi katika eneo hilo haikuwa ilikuwa swala ambalo la uzito zaidi wakati ambapo aliambiwa mama akashangilia, kwa sababu wazee wanasema huyu ni mwana msichana ataolewa tu, kwa hivyo hawasomeshi wewe. Haya, naam. Na kando na hayo, mpendwa msikilizaji, nikavuka mpaka eneo la Chepalungu, Chepalungu kule Bomet, huwa sikosi of late, visanga na vioja viko kule. Lakini basi hapa akisemekana kuna mpishi wa shule moja hapa alichekwa kwa kuchukua likizo ndefu bila mshahara mkewe alipochangiwa donge nono na marafiki zake. Nadaiwa kuwa mke wa Apollo huyo katika chama na ako katika chama na juzi ilikuwa zamu yake kupata hela, na kaka alifurahia sana 100,000 hiyo, akatangaza kwenda likizo wajivinjari licha ya mke wake kumtaka awekeze katika biashara. Juzi wenzake walimcheka sana Kalameni kwa kudandia hela za mkewe. Yani kwa sababu mke amepata pesa za chama shilingi 100,000, 100,000 ndio unachukua likizo usifanye kazi, mwende mkule pesa 100,000. Okay. Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Niachie pale. Nikaenda eneo la Sango kule Malakisi. Sango kule Malakisi, mwanaume mmoja, mwanaume nusura aharibu ndoa yake baada ya kusifu yule ambaye alikuwa ni mchumba wake wa kwanza. You know, jamaa alijitia kikaangioni alipoanza kulaumu mkewe na sasa akidai si mpishi bora. Unajua, unakaa na mke, surely hii tabia ya kucompare. Ulikuwa kwa uhusiano wa kwanza, ukamtembelea akakupikia chapati labda, alafu ama akakupikia wali ama kakaanga stew, alafu sasa ndio umeoa, alafu naambia mke wako, ai, hata so and so yule tulikuwa wachumba kwanza anajua kupika kuliko wewe, hujui kupika. Hiyo nyumba kutakalika ni tabia mbaya. Appreciate hata kama yule labda alikuwa anajua kupika kuliko yule, lakini huyu kuna kitu anajua kuliko yule, ndipo ukaoa huyu kaacha yule, la sio usingeoa yule. Ni tabia mbaya kwanza compare mke wako, kwanza compare mume wako, hiyo ni tabia mbaya. Lakini ukiwa na yule mtu mzuri, kile ambacho ni kizuri naye appreciate, jifunze kushukuru. Naam. Na vile vile pia nikimalizia, mpendwa msikilizaji, naam, yasemekana kwamba katika eneo la Nyeri, watu wa Nyeri mpo, jamaa wa hapa aligombezwa vikali na mke wake kwa kususia chajio kila alipotoka kazini. Chajio ni chakula cha jioni, eh? Kwa hivyo habari inasema kuwa mapenzi ya wanandoa hao yalikuwa yamenoga hadi wakati jamaa alianza kurejea nyumbani kuchelewa na kususia chakula. Na tabia yake hiyo iliudhi mkewe aliyemchemkia na kumuonya vikali. Yaani unaenda tu nyumbani unapata mke wako amepika vizuri alafu hutaki kula chakula chake. Ama ni mashakura, maana eneo la Nyeri, ama ni mashakura, anasema hii mambo ya waru, kuna kikaro hapo, alafu hapana na dhufu imejaa, akasema hii mashakura sitaki kula. Si umfunze tu kwa njia nzuri, unakataa chakula chake na ni mpenzi wako. Haya, kwa hivyo leta shida, hali hii inaweza karibu ndoa bana. Kwa hivyo haya, watu wasemezane mapema, jifunzeni kuongea. Ukiwa na mke pia anajua kupika, mume ambaye anakuja anakula vizuri, shukuru Mungu bana. Tujifunze kushukuru kwa kila jambo, maandiko yanasema, au sio? Ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako.
Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.